USIWAI KUSHINDANA, mwache Mungu akupiganie. Jitafute wewe kama wewe, tafuta nafasi yako, mwambie Mungu akutengenezee mazingira ya peke yako, ambayo mazingira hayo yatawafundisha watu wengine, yatawafanya watu wengine wamkaribie Mungu kutokana na ubora wako na upekee uliokuwa nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapotaka kufanana na wengine, tambua utapoteza uhalisia wako. Utataka uishi kama wewe wengine, tambua utakuwa sio wewe tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unipe neema ya kusimama mimi kama mimi kwenye kila jambo ambalo ninaenda kulitenda ndani ya mwezi huu wa pili, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, kila mwanadamu alipewa package yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna watu utataka kukimbizana nao katika safari yako ya maisha kwa level yoyote ile. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukajishindana ukajikuta umekaa au umeishi maisha ambayo sio uhalisia wako. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa. Ukakaa kwenye nafasi ambayo sio uhalisia wako, ambayo sio kwa nguvu za Mungu, ambayo sio Mungu alitaka ukae kwenye ile nafasi, ila kwa ajili ya mashindano ya kimwili ukaanza kuacha njia ambayo inastahili, ukaanza kwenda katika njia nyingine ambayo itakufanya uelekee mafanikio ya kidunia ambayo sio nafasi ambayo Mungu anakupatia. Sema amina na utabarikiwa. Usijifananishe na watu wengine. Kuna watu wamefanikiwa sana, kuna watu wana watoto, kuna watu ambao wameoa. Usihangaike wala kuumia, kwa kuwa wewe una nafasi ya kipekee, upo kwenye mpangilio mzuri sana wa kesho kuja kufanikiwa kwa kishindo au kwa mshindo ambao utakuwa wa kipekee, na siku utakapofanya tukio lako kila mtu atashika mdomo na kushangaa. Amini ulichokibeba, amini unachokifanya, songa mbele, usikate tamaa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Nisikilize, kuna kitu Mungu amekubebesha, kuna kitu ambacho unakifanya, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wana watoto na wewe una, usikate tamaa, kaa chini ya wingu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kushindana utawapata kwa njia ya tofauti. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu ambao wameoa na wengine wameolewa, usiwaangalie ukataka kushindana, ile ilikuwa ni zamu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe zamu yako inakuja, iko mbele yako. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia iko mbele yako. Usiwahi kukata tamaa, usiwahi kuhangaika moyo, na ninaiona zamu yako ni ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kabla mwaka haujaisha, Mungu awe ameshakuweka kwenye nafasi ambayo alikuumbia toka kwenye tumbo la mama yako. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninakuomba e Bwana, kile ulichoniumbia kianze kutokeza sasa, nianze kukifanyia kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kile ambacho umeniumbia ninaomba ndani ya mwezi huu kianze kutokeza na nianze kukifanyia kazi kuanzia sasa kwa jina la Yesu lenye nguvu, lenye mamlaka. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaondoa kila roho zote Ambazo zimekandamiza kile ambacho Mungu ameniumbia kuanzia masaa haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sema amina na utabarikiwa.